Ni uhalisia uliojificha nyuma ya picha ya mchezo wa filamu kwa kitendo cha spika wa bunge Nancy Pelosi kuchana kurasa za hotuba ya Rais Donald Trump alipokuwa akitoa hotuba yake ya mwaka. Katika hotuba hiyo, Trump amesifu kile alichokiita kurejea tena kwa Marekani wakati akihutubia bunge la Congress, wakati huo wa mchakato wa kumwondoa madarakani ukitarajiwa kushindwa. Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Bwana Trump kukutana uso kwa uso na adui wake wa kisiasa tangu atoke kwenye mkutano wa White House miezi kadhaa iliyopita, Bwana Trump alikataa kumpa mkono Spika Nancy Pelosi kabla ya kuanza kutoa hotuba yake. Alipoulizwa kwa nini Pelosi alichana kurasa za karatasi zilizokuwa na hotuba ya Bwana Trump, alisema hotuba yake ilikuwa takataka, ilikuwa ni jambo la kustahili kufanya hivyo. Wakati hayo yanajiri, baraza la wawakilishi nchini Marekani hivi karibuni lilipiga kura kuidhinisha kutumwa kwa mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kwenda katika baraza la Senate, hatua ambayo inaashiria kuanza kwa kesi inayotajwa huenda ikamwondoa madarakani Rais Trump. Esau Godwin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.